Mheshimiwa Martha Mlata, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya naibu waziri, lakini Mheshimiwa Spika, hii barabara imekuwa ahadi yake ni ya muda mrefu sana kabla awamu ya tano haijaanza, na wamekuwa wakisema wanafanya upembuzi kila mwaka. Sasa milioni 200 anazozisema Mheshimiwa Waziri hapa ni upembuzi gani huo, na hii barabara itakamilika lini? Kwa sababu imebakia miaka 2 tu tuingie tena kwenye uchaguzi mwaka 2020. Tutawaeleza nini wananchi wa maeneo hayo kwa kutokukamilika barabara hii? Anatoa ahadi gani? Lakini Mheshimiwa Spika, barabara hii anayoitaja pia sasa hivi haipitiki kabisa, kwa sababu wananchi wa Ndago wanapata matatizo, wanazungukia Kizaga kwa sababu ya mvua. Pia barabara ya Mgungira hadi Iyumbu haipitiki, wananchi wanaenda kwa trekta. Mheshimiwa Spika, ninamuomba waziri anihakikishie hapa Jumamosi atakwenda kutembelea barabara hizi, ndipo aje atoe majibu hapa bungeni kwamba zitajengwa lini. Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Elias Kwandikwa. Unapoelekea Ushetu huwezi kupita huko moja kwa moja.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Martha Mlata kama ifuatavyo. Kwanza ni Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba barabara hii ni muhimu, kwamba wakati kama itatokea shida kati ya Singida na miteremko ya mlima kule Sekenke, hii barabara inaweza ikatusaidia kupitisha magari yote yanayokwenda upande wa bara. Kwa hiyo kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia, kwa sababu barabara za mkoa zinazopita katika maeneo ya mkoa wa Singida amekuwa mahiri sana kwa kuzifuatilia. Na niseme tu kwamba kweli kumekuwa na hali ya muda mrefu kutokana na hali ya upatikanaji wa fedha, lakini Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie tu wewe pamoja na wananchi wote wa Singida na Watanzania kwa ujumla kwamba kuonyesha commitment ya serikali, ndio maana zile sehemu korofi upande wa serikali zimeendelewa kushughulikiwa, na ndio maana tuna kilomita hizi 5.7 maeneo ambayo yalikuwa yanasumbua zimetengenezwa, lakini kutokana na kuwa na mvua nyingi kwamba tunategemea mvua zikipungua maeneo mengi ambayo umeyataja tutaendelea kwenda kuyarekebisha. Lakini niseme tu pamoja na kwamba tumetenga milioni 200 kwa ajili ya upembuzi ya kinifu kwa eneo hili lenyewe ni eneo ambalo ni fupi, ni kuahidi tu kwamba itakuwa ni sehemu ya kuanza kujenga hii barabara. Kwa hiyo pamoja na hiyo tumetenga pia milioni 150 za eneo hilo la Kizaga Sepuka mpaka Mlandala ni sehemu ambayo ni korofi. Kwa hiyo ukichukua kiasi kile nilichokitaja milioni 200 na hii milioni 150, Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie tu kwamba kazi itafanyika vizuri, na sisi kwa kweli tunaona kwamba iko muhimu wa hii barabara kuitengeneza. Kama nilivyosema, tunafahamu kwamba kutoka Singida kwenda Shelui barabara hiyo imekuwa ni ya miaka mingi na imechakaa. Na sio muda mrefu, miaka ijayo tutaienda kuifanyia matengenezo makubwa. Kwa hiyo barabara hii tunaitegemea pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inatupa huduma wakati wa matengenezo makubwa ya barabara hii kubwa. Lakini swala la kwenda Jumamosi kutembelea maeneo haya, Mheshimiwa mbunge, labda baadaye tuzungumze tu tuone ratiba ambayo nitakuwa nayo, kama nafasi itakuwepo, ni kwamba tutakwenda tuione hii barabara kwa sababu Singida sio mbali. Na mimi Mheshimiwa Spika niseme Singida ni ukweni kwangu. Kwa hiyo na mimi naona ni muhimu niende nione maeneo haya. Asante.
Bye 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 bye. No, no, bye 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 bye. Bye. Tadam, Zawari. Tazama, kiona. Tazama, nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.